Msimamo wa ligi msimu huu na namna ambavyo Simba wamekuwa wameshindwa kufanya vizuri katika mashindano yote ambayo yamechezwa Tanzania. Ukiangalia mashindano ya NBC Premier League, lakini pia Azam Football Federation, imeonekana kwamba Simba hawakufanya vizuri, kwamba wamepoteza mataji yote mawili ambao last season walikuwa wameyachukua, na kumekuwa na mijadala mingi sana mitaani kutokana na ubora wa Simba, labda Simba imeshuka sana kiwango. Kwangu mimi nafikiri of course tunaweza tukasema wameshuka kiwango, lakini sio kwa level ambayo watu wamekuwa wakizungumza, kwa sababu tunaangalia wapo nafasi ya pili, lakini pia mpaka sasa hivi Simba wamepoteza almost michezo nafikiri ni miwili. Kwa bado nafikiri kwamba si kwamba timu ambayo imempoteza sana, lakini mimi nafikiri kilichofanywa na Simba this season ndio kitu ambacho walikuwa wanakifanya Yanga last season, kwa sababu ukiangalia Yanga msimu uliopita walikuwa pia wamepoteza mechi chache sana, lakini kitu ambacho kilikuwa kimewaharibia zaidi ni sare ambazo walikuwa wakizitoa. Kwa sababu ukiangalia Simba sasa hivi wana almost sare karibu 9 na wamepoteza hiyo michezo ambayo nimesema. Kwa nafikiri wamekuwa na sare nyingi, kwa si kwamba wana ubovu wa kiasi hiko, lakini labda kwenye namna ya striking yao, namna ambavyo mechi nyingi wamekuwa hawafungi goli nyingi, nafikiri ndio kitu ambacho kimewalostisha zaidi Simba. Kwa lakini tukiwa tunaongelea huo ubovu wa Simba, bado tunatakiwa tuwape kongole kwa sababu bado sio wabovu kiasi hiko, kwa sababu ukijaribu kuangalia mtu ambaye anamfuata Simba, timu ambayo inafuata Simba nyuma imezidiwa almost pointi nyingi, kwa sababu wana point 37 katika mechi hizi ambazo Simba wamecheza mechi 25, tena timu nyingine zikiwa zimecheza mechi 26. Simba wana pointi 51, wanafuata Namungo wana pointi 37, wanafuata Azam wana pointi 37. Kwa hiyo nafikiri bado wameziacha nyingi sana. Kwa hiyo tunapojaribu kuangalia ubora au ubovu wa Simba, pia tusisahau kuwapa hongera Young Africans ambao tunaweza kusema kwamba wao wameadvance sana kutokana na ukilinganisha na season zilizopita, kwa sababu ukiangalia season iliyopita Yanga hawakuwa wamepoteza mechi mbili, walikuwa waamini hawakuwa wamepoteza mechi nyingi, walikuwa wamepoteza mechi mbili tu, lakini msimu huu hawakupoteza mechi kabisa. Last season walikuwa mpaka msimu unaisha wameshatoa sare karibu 11. This season unaona wametoa sare 7 bila kupoteza mechi yoyote. Wamekuwa katika ubora mkubwa sana. Kwa hiyo mimi sioni kwamba tunaweza tukasema kwamba Simba imeshuka kiwango kiasi hiko, lakini naweza nikasema kwamba Yanga wameongeza ubora wao tofauti na msimu uliopita, kwa sababu tumeona msimu uliopita Yanga walikuwa wanaongoza ligi, wanakaa muda mrefu kwenye ligi, lakini mwisho wa picha wanatoa sare ambazo unakuta sometimes hazieleweki, ambazo zinakuja kuwafanya Simba wanakuja kuwapita. Kwa hiyo tukiwa tunazungumzia udhaifu wa Simba ambao wanao season hii, lakini pia tunaweza tukazungumzia uwezo ambao Yanga wamekuwa nao, sajili nzuri ambazo Yanga wamefanya, matokeo mazuri ambayo wamekuwa wakiyapata katika mashindano yote mawili, NBC Premier League ambako hawajapoteza mchezo wote, FA Cup ambao ni Azam Sports Federation ambao hawakupoteza pia mchezo wote mpaka leo wanakwenda finali. Kwa hiyo nafikiri kwamba wakati tuongelea huku tuwasifie pia Yanga ambao wameweza kufanya vizuri zaidi. Lakini kwa swali la kusema kwamba nini sasa Simba wafanye, mi nafikiri kwamba of course Simba lazima waboost kikosi chao kwa sababu wanakwenda kwenye kimataifa, lakini pia wapo kwenye ligi ambayo kiukweli tukijaribu kuangalia pia ligi yetu imekuwa imeongezeka sana ubora, na hasa baada ya uwekezaji mzuri sana wa mdhamini NBC na mdhamini namba 2 ambaye ni Azam, ambao unaona kwamba kumekuwa na pesa nyingi, timu nyingi sasa hivi hazistruggle kusafiri, timu nyingi sasa hivi hazistruggle kwenye mishahara, wachezaji wamekuwa wakicheza wakijitoa kweli, no. Kwa hiyo inasababisha hata hizi timu ambazo tumezoea sisi kuziona zikiwa zinapata matokeo all the time zinakuwa zina struggle, kwa sababu timu nyingi ziko comfortable na zinacheza mpira tu, watu wanafikiria mpira tu. Kwa hiyo nafikiri Simba wanatakiwa wa strengthen kikosi chao, na hasa katika eneo la ushambuliaji. Tumeona wamekuwa katika muda mrefu sana na washambuliaji John Bocco na Meddie Kagere ambao wameshafanya vizuri sana katika misimu iliyopita, na Mugalu ambao wameshafanya vizuri katika misimu iliyopita. Of course binadamu wanakwenda wanachoka, kwa sababu kila siku competition inazidi kuwa ngumu na wao wanakwenda wanakuja wanachoka. Kwa hiyo mimi nafikiri eneo pekee ambalo naliona Simba wanaweza wakali strengthen, wakaliongeza nguvu ni eneo la ushambuliaji. Wangeongeza striking kama ambavyo tunasikia kwamba kuna watu kama kina Adebayo, Moses Phiri. Nafikiri ni selection nzuri kama wanaweza wakatoa Simba wakaongeza kitu. Midfielders nafikiri bado sioni kama Simba wana tatizo sana la midfielders. Kanute amekuwa mzuri zaidi, Mkude yupo vizuri zaidi, labda kwenye ushambuliaji, midfield wa ushambuliaji Larry Bwalya nafikiri bado anahitajika Simba. Kwa hiyo ile kauli ya kusema kwamba Simba ibomolewe ibomolewe ibomolewe, mimi sidhani kama inatakiwa ibomolewe katika level hiyo. Nafikiri bado kuna sehemu chache tu ambazo Uongozi ukiweza kuongeza hizo sehemu, wakaongezea watu zaidi, Simba itaendelea kuja kuwa bora zaidi na itaendelea kuleta upinzani mkubwa sana kwenye ligi kama ambavyo imekuwa ikifanya miaka yote na ikiwa ikifanya vizuri miaka yote. Kwenye eneo la defense, yes, Inonga Baka nafikiri bado anahitajika zaidi Simba, amefanya vizuri this season na ndio msimu wake wa kwanza, kwa bado anahitajika. Mtu kama CG Pascal Wawa labda na Onyango, inawezekana kweli bado Simba anahitaji kuongeza mtu hata mmoja ambaye anaweza kwenda pia ku challenge ile nafasi, kuangalia namna gani wanaweza wakafanya vizuri zaidi. Kwa upande wa Simba nafikiri hilo ndo kubwa zaidi ambalo wanatakiwa kulifanya, lakini si kwamba Simba ni mbovu zaidi, kwa sababu tukumbuke Simba imetoka kucheza kombe la shirikisho Afrika, CAF Confederation Cup, na tumeona wamefika hatua robo finali ambazo wamekuwa wakifika katika misimu mitano. Simba wamefika robo finali mara tatu na msimu huu ni mmoja wapo katika hizo mara tatu. Kwa hiyo sidhani kama imeshuka katika level hiyo ya kuifanya kwamba tuione kwamba Simba ni mbovu kiasi cha kwamba tuwe tunajenga mijadala ya Simba mbovu, Simba mbovu kuliko msimu uliopita. Simba ina changamoto chache sana, lakini sio timu ya kusema kuivunja, kwa sababu kitu ambacho kipo ambacho watu wanashindwa kuelewa ni kwamba unapovunja timu na kujenga timu mpya, manake unatakiwa uwe na ujiandae kwa misimu kadhaa ili hiyo timu iweze kutengeneza ule muunganiko ambao unaweza kuletea matokeo, kwa sababu huwezi kuvunja timu nzima alafu ukaingiza wachezaji wapya alafu ukategemea mafanikio katika msimu huo huo. Ni kitu kigumu sana. Of course kinaweza kikatokea, lakini ni kitu kigumu sana, kwa sababu tumeona Yanga wamekuwa struggle sana miaka mingi sana kama hivyo, wanakuwa na kikosi, wanacheza season moja, season inayofuata wanavunja kikosi, wanaweka kikosi kingine. Tumeona wame struggle kwa kiwango kikubwa sana, ingawa this season unaweza kusema yes, wameongeza wachezaji wengi zaidi na wamefanya vizuri, lakini ni gambo, yani sio kitu ambacho unaweza ukakitarajia all the time. Kwa mimi nafikiri kwamba ubora wa Yanga inawezekana ndio ambao umefanya tuione Simba mbovu zaidi, kwa sababu ukijaribu kuangalia katika msimamo wa ligi kama nilivyosema mwanzo, timu nyingine zote zimeachwa mbali zaidi na Simba. Kwa hiyo si Simba mbovu kiasi cha kwamba tuseme kwamba ni mbovu kiasi hiko, hasa ukija kwenye mashindano, I mean kwenye mashindano yetu ya ndani, lakini naweza nikasema ubora wa Yanga ambao umeongezeka zaidi ndio umeweza kufanya sisi tuione Simba madhaifu yake. Labda misimu mingine Simba ilikuwa inafanya vizuri hivi hivi na kikosi ambacho kipo labda katika level hii, lakini kwa sababu wanaomfuata walikuwa hawapo bora, yani Young Africans walikuwa na wenza na hizi timu nyingine walikuwa labda viwango vyao vipo kawaida, ndio maana tulikuwa tunaiona Simba ni ya moto zaidi. Lakini Young African baada ya kujiongeza na kuweza kutengeneza kikosi bora zaidi ambacho kimekuwa labda kimewazidi zaidi Simba, ndio maana leo tunaona kwamba Simba ni mbovu kwenye swala hilo. Lakini kwenye swala la kusema kwamba Yanga wamepatia wapi, Young Africans kiukweli wamepatia kwenye sajili zao. Mimi nafikiri Yanga miaka mingi wamekuwa wakistruggle hasa katika maeneo ya ufungaji. Tumeona wamekuwa hawafungwi mechi nyingi, hawafungwi magoli mengi katika misimu hata iliyopita, lakini wamekuwa wana struggle sana katika masuala ya kupata matokeo hasa kwenye kufunga magoli. Tumeona last season watu kama kina mtu kama Sapong hakuwa ameiofa Yanga. Tumeona wakihangaika na kina wale kina nani, wachezaji wengi ambao wamepita ambao walikuwa wanacheza maeneo ya striking tokea kina Tegete nyuma huko, wamekuja watu wengi sana wamepita, lakini hawakuwa wanaiofa Yanga kile kitu ambacho kimekuwa kingeweza kuwapa matokeo. Kwa hiyo nafikiri this season walichopatia ni kwamba katika eneo la ushambuliaji Yanga wamekuwa vizuri zaidi, hasa ukiongelea ushambuliaji tunaweza tukamwongelea tu Mayele, lakini sio Mayele tu, yani hata wanaomzunguka Mayele. Tumeona Saido Ntibazonkiza ni mtu ambaye amefunga goli karibu 7, acha tu assist ambazo amezitoa, amefunga goli 7 midfielder. Faisal Salum amefunga goli 5, ukiunganisha Mayele amefunga goli 14. Kwa hiyo tunaona kwamba wamekuwa na wakali sana hasa inapokuja kwenye eneo la ushambuliaji, ndio kitu ambacho walikuwa na kimisi. Ndio maana nikasema kwamba Yanga this season wamejiongeza, wametatua matatizo ambayo yalikuwa yakiwasumbua nyuma, na matatizo yale nilikuwa ni ufungaji, na wameyatibia hayo na wameweza kupata matokeo ambayo tunakuja kuyapata, kwa sababu kwenye eneo la defense hakuna shida. Yanga miaka yote wamekuwa vizuri zaidi, wameweza kufanya vizuri zaidi, walikuwa hawafungwi magoli mengi, hawafungwi mechi nyingi, wanatoa sare bila bila, wakifungwa wakiruhusu goli moja. Kwa hiyo ni tofauti sana na this season. This season wamefunga karibu goli 42 sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri ni season nzuri kwao, wameweza, wamepatia. Sasa kitu ambacho pia Yanga wanatakiwa kufanya.
Sio kuwafanya sasa matatizo ambayo walikuwa wanayafanya last season kwamba waje kuvunja kikosi. Sasa hivi Young Africans nafikiri wanachotakiwa kukifanya sasa hizi ni kuangalia sasa shida yao ipo wapi, ambao ili waweze kuongeza zaidi chachu katika kikosi chao. Na mimi nikijaribu kuangalia Yanga wamekuwa wanagambo sana katika maeneo hasa ya wing. Unaona mtu kama Moloko, yes, anafanya vizuri, lakini bado hajaofa kile kitu ambacho nafikiri Yanga walikuwa wakikitarajia zaidi. Kwa sehemu za wings mara nyingi ni shida, lakini pia tunaona mtu kama Makambo amekuwa amestruggle. I don't know why, kwa sababu Makambo ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana, lakini nafikiri kitu ambacho kinamsumbua zaidi Makambo ni ile pressure ya ile consistency ya Mayele. Mayele amekuwa akifunga magoli kila leo. Kwa kama striker unaangalia namna gani unaweza kupata nafasi, unataka kuprove kwamba wewe pia ni striker mzuri, unaingia kwenye mechi ukiwa na pressure kubwa. Tumeona anapata nafasi kwa sababu uzuri mmoja wapo wa striker ni namna gani unaweza kutengeneza nafasi, kwa sababu midfielders wale washambuliaji huwa wanapiga pasi pale wanapoonyeshwa na striker kwamba wapi wapige pasi. Kwa hiyo tumeona Makambo amekuwa akitengeneza hizo nafasi, lakini kwenye kufunga goli ndio imekuwa shida. Kwa hiyo nafikiri si kwamba ni mbovu, lakini ameshindwa kuhandle hiyo pressure ya kuwa striker namba 2 baada ya striker namba 1 kuwa anafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nafikiri kwamba Yanga inawezekana pia wanatakiwa kutatua hilo eneo, labda kutafuta striker mwingine, labda wakachana na Makambo wakatafuta striker mwingine ambaye ana uwezo kama Mayele anaweza kufunga goli 14, ambaye ana uwezo striker wa kutengenezeni goli hata 10 au 10 na hata goli 7 8. Kwa hiyo mkaweza kuwa na mastriker wa namna hiyo wawili, nafikiri Yanga inaweza kuja kuwa chachu zaidi. I don't know about Chico Ushindi kwenye eneo la wings, kwa sababu amekuwa anashindwa naye kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga kuweza kuofa kile kitu ambacho Yanga walikuwa wanakitarajia. Kwa hiyo sijajua, labda inawezekana wampe season nyingine, kwa sababu anavyoonekana ni mchezaji mzuri, lakini bado anashindwa kuingia kwenye mfumo halisi wa Yanga kuonyesha kile ambacho Yanga walikuwa wakikitarajia kutoka kwake. Kwa hiyo nafikiri bado hilo ni eneo la wings, bado Yanga wanatakiwa watafute mawinga zaidi namba 11 na namba 7 ambao wanaweza wakaongeza ile strength yao, wakaongeza ule moto wao wa kuweza kushambulia zaidi. Kwenye eneo la midfielders wamemuongeza mkataba na wameendelea kuifanya timu yao iwe bora. Faisal Salum nafikiri bado anahitajika zaidi. Saido Ntibazonkiza pamoja na umri, lakini nafikiri ana uwezo wa kuofa kitu zaidi Young Africans katika msimu unaofuata. Khalid Aucho no doubt ni mchezaji mzuri. Yannick Bangala complete midfielder ambaye pia anawaofa kucheza hata kwenye beki wa ndani, kwa nafikiri bado ni wachezaji ambao wanahitajika. Dickson Job, Khalid na Mwamnyeto kapteni. Ni bado ni timu ambayo inaonekana bado nyuma wanahitajika watu. Kwa Yanga nafikiri huku katika sehemu ambazo hawataki kuchezea kabisa ni maeneo hayo hawataki kuchezea. Kama wanaweza kuongeza, kwa sababu tumeona kwenye midfielders katika dirisha dogo amemuongeza Salum Abubakar Sure Boy, nafikiri mchezaji bora zaidi unaongeza, kwa sababu uzuri ni kwamba unapokuwa na wachezaji bora ukaongeza wachezaji bora zaidi inakupa option kubwa, hata mwalimu kumpa option kubwa ya kuweza kubadilisha mifumo, akawa anacheza mifumo tofauti tofauti. Tumeona watu walikuwa wanauliza Sure Boy atacheza wapi? Kuna mtu kama Khalid Aucho, kuna mtu kama Bangala, kuna mtu kama Faisal Salum, kuna Ntibazonkiza, hao wote naweza kusema ni kama midfielders. Kuna mtu kama Yakub Son ambaye muda mrefu hajacheza kwa sababu ya majeruhi, lakini amekuwa na aina ya mpira ambao unaweza kusema ni ule ule wa kuofa vile vitu ambavyo wanaweza kuviofa midfielders. Lakini tumeona mwalimu ameweza kuwa na option sasa hivi, ana uwezo wa kumweka Zawadi nje akacheza Sure Boy, anaweza kumweka Faisal, anakuwa free. Faisal sasa hivi hatumiki muda mrefu, achezi mechi nyingi, kuna baadhi ya mechi anamiss, anatoka, anakuja Salum Abubakar, kuna mechi Aucho acheze, anacheza Salum Abubakar. Kwa namna mnaongeza wachezaji bora zaidi ndio mnafanya timu yako inakuwa bora zaidi na kumfanya mwalimu awe na selection kubwa zaidi ya kuweza kutengeneza kupata matokeo katika mashindano tofauti tofauti, kwa sababu kumbuke Young Africans wanakwenda kwenye mashindano ya kimataifa next season, kwa hiyo watakuwa na mechi nyingi zaidi. Kuna mechi za CAF Champions League, kuna ligi NBC, kuna FA Cup, Azam Confederation. Kwa hiyo mashindano yanapokuwa mengi, kuna mapinduzi ambayo yanakuwa yanakuja. Kwa hiyo mashindano yanapozidi kuwa mengi, maana unahitaji wachezaji bora wengi zaidi kuanzia ndani ya uwanja mpaka kwenye benchi lako, benchi lako la reserve, kwamba unatakiwa uwe na wachezaji bora zaidi ili uwe na selection kubwa zaidi katika kila nafasi. Kwa hiyo nafikiri Yanga ni kuongezea wachezaji bora, lakini sio kukivuruga tena kikosi chao. Kama kuna wachezaji wanatakiwa kuwaacha, basi ni wachache zaidi na kwa sababu za msingi zaidi, lakini sio kukichezea tena kikosi chao kukiharibu. Tukija kwenye hilo swala la tatu la wapi wanakuwa Azam.
Nafikiri hata mimi na huwa nakaa muda mwingine najiuliza wapi wanakwama Azam, kwa sababu ni timu ambayo ina facility kubwa kuliko timu yoyote Tanzania, imekuwa na kipato kikubwa, wachezaji wao inasemekana ndio wachezaji ambao wanaishi comfortable life kabisa, hawafikiri chochote, wanaishi maisha mazuri zaidi, wanapewa kila ambacho wanakihitaji. Lakini tunaona misimu kadhaa tokea, naweza kusema tokea 2018 ndio mimi naweza kusema nimeiona Azam ikiwa Azam ile competitive ambayo inaweza ikapambana. Tumeona tokea wamepanda ligi 2013 wanachukua ubingwa bila kufungwa, wanakuja kuchukua Kagame bila kufungwa, bila kuruhusu goli lolote, wanakuja kushika nafasi za pili, wanakaa katikati ya Yanga na Simba. Ilikuwa ni wakati mzuri sana, tulikuwa tunaona timu ambayo ilikuwa inakuja kukaa katikati ya hizi timu kubwa ya Simba na Yanga kuja kuzichallenge, kwa sababu miaka mingi tumekuwa tukisema kwamba Simba na Yanga zinajisahau, Simba na Yanga ndo zinaharibu mpira wa Tanzania, kwa sababu ni timu ambazo zenyewe zimekuwa hazisogei, hazituonyeshi, kwa sababu miaka Yanga imeanza 35, Simba imeanza 36. This time around ilikuwa ni timu ambazo tulikuwa tunatakiwa tuzifikirie kwenye Champions League, tuzifikirie kwenye mashindano ya CAF zikiwa zinafanya vizuri. Yani sio sisi bado tulikuwa hatutakiwi kuwepo hapa kwamba tukifika robo finali turudi tunashangilia kwamba tumefanya vizuri. Sisi tulikuwa ni timu ambazo hizi timu zilikuwa zinatakiwa ni timu ambazo tunakuwa tunaziona finali, tunaziona nusu finali, ni iwe kawaida kutokana na ukubwa wao, kutokana na historia ya hizi timu. Kwa nafikiri kwamba baada ya kuja Azam tukasema kwamba labda hii ndio TP Mazembe ya Tanzania, timu ambayo ina kila kitu, ina facility, inakuja sasa, inakuja kuwaonyesha Simba na Yanga njia gani za kupita. Lakini cha kusikitisha ni kwamba Azam mwenyewe amekuja kuwa chini ya hizi timu, imekuwa tuoni chochote ambacho anakifanya, mashindano ya kimataifa hawafanyi chochote, kwenye ligi ndio wanarudi nyuma kabisa. Sasa hivi Azam wanagombea nafasi ya 4, tena wanagombea nafasi ya 4 ambao unawezekana wakaikosa. Wamekuwa na matokeo ambayo hayaeleweki. Unaona kwenye Azam Federation wametolewa na timu kama Coast, hawasogei mbele. Kwa tukijaribu kuongelea kwa Azam hatuwezi kumtafuta mchawi sana. Tunaweza kusema kwamba uongozi wa Azam umeshindwa kufanya ndoto ya mwekezaji, ndoto ya mwenye timu ile kuifanya iwe kweli, kwa sababu tumeona wanafukuza makocha kila leo, wanabadilisha wachezaji kila leo. Lakini angalia trend ambayo Azam walikuja nayo, angalia wachezaji bora sasa hivi Tanzania wengi ambao Azam waliwaacha kimaajabu ajabu, kwa sababu Azam ndo timu ambayo, kumbuka, ndo timu ambayo imekuwa hata na timu ya vijana ambayo ni bora zaidi, ambao timu ya vijana ambayo inaandaliwa katika mazingira mazuri zaidi ya kusema kufua wachezaji. Hatuwezi kukataa Azam imetoa wachezaji bora sana Tanzania, imetusaidia wachezaji bora sana hata kwenye national team. Unamwongelea mtu kama John Bocco, unamwongelea mtu kama Shomari Kapombe, unaongelea watu kama kina Erasto Nyoni, wachezaji ambao wamepita Azam, wamefanya makubwa Azam. Unamwongelea mtu kama Aishi Manula, wote ni wachezaji wa Yanga na ndio wachezaji wa Azam, na ndio wachezaji ambao unaweza kusema kwamba kwenye misimu hii 10 au kadhaa hapa ni wamekuwa wachezaji wamecheza muda mrefu katika viwango bora, wamecheza kwenye timu ya taifa muda mrefu. Umeona katika kina Faridi Musa, wamekuwa ni wachezaji ambao wamefuliwa pale Azam, wametoa. Kwao walikuwa katika mfumo mzuri sana. Sasa tunashindwa kuelewa sasa hivi, hata ukiangalia watu kama kina Serge Pascal wao, umeona ni wachezaji ambao kina Agrey Morris, umeona ni wachezaji ambao ni majina makubwa sana, lakini haya ni wachezaji wote ambao tunaona wametoka katika level ya kupita kwenye Azam. Sasa hatuoni tena ile Azam ambayo ilikuwa na ile trend. Wamekwama wapi? Wana tatizo gani? Hatujasikia kwamba Azam wana matatizo yote ya kipesa. Tumeona mwekezaji amekuwa hata kwenye ligi, amefanya vilabu vingine sasa hivi vimekuwa comfortable, timu yake imekuwa katika ubora zaidi, wana kiwanja bora zaidi. Ni timu ambayo unaweza kusema kwamba wapo katika level ambayo ya timu zile ambazo tulikuwa tunaziona, wapo katika level ambayo sisi wa Tanzania tulikuwa tunatamani tuzione Simba na Yanga wanamiliki viwanja, Simba na Yanga wana academy bora, Simba na Yanga wawe comfortability ile ambayo wanayo Azam, ndio tulikuwa tunatamani tuzione Simba na Yanga. Kwa Azam walivyokuja hivyo tuliamini sasa ndio mwanzo mzuri wa klabu zetu, lakini wapi, Azam sasa hivi inapita katika njia zile zile za Simba na Yanga, inafeli, imezidi tena, imeenda kwa chini zaidi. Kwa hiyo nafikiri uongozi unatakiwa ujiulize, uongozi ujitathmini na waangalie nini, wapi wanakwama, nini ambacho wanakifanya, kwa sababu wao wasijilinganishe na Simba na Yanga, wao wanatakiwa wafike. Simba na Yanga leo wanahangaika katika mfumo wa mabadiliko. Simba na Yanga leo wanabadilika kuifanya timu yao hiyo kibiashara, lakini Azam ni moja kwa moja wao imeanza katika mfumo huo. Sasa wapi inakwama? Kwa hiyo nafikiri kwamba uongozi wa Azam unatakiwa ujiulize hapo na ujitathmini na waangalie nini ambacho wanakosea, kwa sababu Kwenye usajili wa wachezaji wanatakiwa wajue ni namna gani ya kuweza kufanya sajili za wachezaji, kwa sababu kama huna technical director unajua wenzetu wamekuwa wanaendelea zaidi kwamba hawa mawakala, hawa watu ambao wanatafuta wachezaji lazima wawe na elimu ya ukocha, lazima wawe na CV za kutafuta wachezaji, lazima wawe wanajua kwamba timu ina tatizo gani, inahitaji nafasi gani, inataka wachezaji wa aina gani. Lakini mkiwa mnasajili kwa sababu eti Yanga wamesema wanamtaka, sijui wanamtaka Idris Bobo, na wewe unaenda kuwavuka Yanga, unakimbilia pale, je, unajiaminisha au kwa sababu umetakiwa na Yanga? Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba wanatakiwa Azam wajiweke tofauti na Simba na Yanga, wanatakiwa waendeshe timu yao kisasa zaidi, kwa sababu uwezo huo wanao, na mimi naamini wanaweza wakafanya vizuri zaidi. Hayo nafikiri ndo hasa wanatakiwa wayafanye. Lakini tukija kwenye fainali sasa ya Azam Federation, watu wengi wamekuwa wakiona kwamba tukiwa tukiongea kwamba Yanga tayari bingwa, Yanga tayari bingwa, lakini kuna kitu ambacho nafikiri watu wanasahau ni kwamba Coastal Union wameitoa Azam. Coastal Union wanahitaji haya matokeo, wamefika fainali, na inapofika fainali ni mechi moja, one mistake unapoteza mechi. Kwa nafikiri ni mechi ngumu zaidi, ni mechi ngumu kwa Yanga, ingawa Yanga wanataka kuweka historia kwamba sasa wamechukua makombe mawili yote tena bila kufungwa. Wapo katika level nzuri zaidi sasa hivi Yanga wamekuwa undefeated kama tunavyojua, wamekuwa na kikosi bora zaidi, wamekuwa na matokeo chanya zaidi kuunganisha na timu kama Coast, kwa sababu Coast amefungwa Mkwakwani na Yanga this season, lakini bado sio mechi ya kusema kwamba Yanga tayari wamechukua ubingwa. Kuna watu wanasema kwamba Coast walishangilia kuingia finali kwa sababu tayari wamefuzu kwenda mashindano ya kimataifa next season. Yes, kwa sababu wao tayari wana uhakika nafasi ya kwanza au ya pili, na TFF wameshatoa mwongozo kwamba timu ambayo kwa sababu timu sasa hivi tunapeleka timu nne, maanake timu ambayo itashika nafasi ya kwanza katika Confederation Cup, katika Azam Confederation Cup, na timu ambayo itashika nafasi ya pili wao wataenda kucheza shirikisho, na timu ya kwanza na ya pili ambao kwenye ligi wataenda kucheza Champions League. So tunaona Simba tayari nafasi ya pili kwenye ligi, kwa maana yake Simba na Yanga wanakwenda kucheza Champions League, lakini huku Yanga anakwenda kucheza finali na Coastal Union. Kwa kama ikitokea Coast atashinda, maana yake tayari amepata tiketi yake ya kwenda shirikisho, lakini kama atafungwa pia amepata tiketi, kwa sababu yeye atakuwa mshindi wa pili kwenye Confederation Cup, kwa tayari anapata tiketi yake, na mtu ambaye atashika, na timu ambayo itashika nafasi ya tatu kwenye ligi ambayo sasa hivi ndio inapiganiwa sasa na Azam na Namungo, pia atakwenda kushiriki shirikisho CAF Confederation Cup. Lakini naweza nikasema kwamba tusiangalie, kwa sababu tuangalie mechi ya nusu finali kati ya Coast na Azam. Umeona Coast wametengeneza nafasi nyingi zaidi, wamecheza kama timu kubwa, wameweza kuwa threat zaidi kwa Azam mpaka wamefika kwenye hatua ya penalti. Kila mtu alikuwa anatamani waone Coast ile nguvu yao walioitumia iweze kufanya kazi, na kweli imefika, imefanya kazi. Kwa hiyo sio mechi nyepesi, sio mechi kwamba ambao tayari Yanga amefika, ni finali ngumu zaidi, tena ni finali ngumu zaidi, afadhali hata ingekuwa ni Yanga na Azam, kwa sababu Azam wanaweza akajitengeneza kwamba sisi ni wakubwa, lakini Coast wanakwenda kucheza na Yanga ambao wanajua kwamba Yanga ni bora zaidi. Na nikukumbushe kitu kimoja, Coast ana mechi na Yanga kwenye ligi ambao Yanga akishinda hiyo mechi manake almost anakwenda kutangazwa kwa bingwa. Kwa pia Coast ana mechi ya finali ambao Yanga akishinda anakwenda kwa bingwa wa Azam Confederation Cup. Kwa kuna mechi mbili ambazo zote Coast anatakiwa ampe Yanga ubingwa kama atakubali kufungwa. Kwa mechi za hivi zinakuwa ni trick sana. Wanaweza Yanga wakaweza kupata matokeo katika NBC Premier League, lakini Coast wakatumia makosa ambayo wameyafanya wakaenda kupata matokeo katika Azam Confederation Cup kwenye final. Kwa sio mechi nyepesi sana, ni mechi nzuri, ni mechi ngumu, na naamini kabisa ni mechi ambayo inaweza ikatushangaza ikatuacha midomo wazi zaidi pale tutakapoiona Coast wamechukua ubingwa.